Wanamichezo wamehimizwa kuendelea kufanya mazoezi baada ya kustaafu michezo yao ili kujizuia na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama kisukari na shinikizo la damu. Akizungumza na TBC jijini Dar es Salaam, mratibu wa mpango wa taifa wa kisukari John Gadina amesema wanamichezo wengi wamekuwa wakikumbwa na magonjwa ya kisukari na shinikizo la damu baada ya kustaafu kufanya michezo yao.
Anapostaafu kucheza labda mpira, anakuwa sasa yuko mtaani na hata hahitaji tena yale mazoezi kama hana nidhamu. Kwa hiyo matokeo yake ataendelea kula kula ovyo na vyakula ambavyo si vizuri katika mwili wake, na mwili wake utaendelea kufutuka kama alikuwa mtu wa mazoezi, na mwishowe atapata sukari.
Kwa upande wao, mwenyekiti wa chama cha kisukari Tanzania Profesa Andrew Swai na mjumbe wa chama hicho Ramadhan Idi wamesema wanamichezo na wananchi kwa ujumla wanaweza kujiepusha na magonjwa ya kisukari na shinikizo la damu kwa kula vyakula vinavyofaa.
Jinsi yalivyo na mara tatu mara nne kwa siku ndio inavyotakiwa kwa wingi, lakini sasa sio kuyakamua. Yale maganda yana vitamins vile vile na minerals, kwa hiyo sio vizuri kuyatupa. Ni kama vile ni mahindi, ukikoboa umetupa zile vile viini tunavyotupa kwenye yale tunayowapa nguruwe, ndio best food.
Katika siku 7 za wiki, ukijitahidi kupata siku 4 za kutoka nyumbani kwako kwa nusu saa kwenda nusu saa kurudi, kwa mwendo wa haraka tu, kwa sababu wengine hawajui zoezi ni nini. Zoezi sio kubeba mizigo kwenda huku, sio, hiyo ni kazi. Zoezi ni shughuli yoyote unayefanya katika speed inaye frequency inayekwenda hivyo hivyo kwa muda usiopungua saa 1 kama unaweza.
Kongamano la kisukari kwa nchi za Afrika Mashariki litafanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Machi 14 hadi 18.